Jambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, nikukaribishe kutufuata. Unatupata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo nimeripoti hapa maeneo ya Mlongo ambapo vijana wa kata la Mlongo wamekumbwa na hasira na kuamua kuchoma kituo cha polisi cha MBWAMABE kwa kutokana na hasira walizozipata baada ya kijana mmoja kuuliwa na mwanajeshi wakati polisi walikuwepo. Sasa ndio vijana wameamua moja kwa moja kuchoma hichi kituo cha polisi hapa, na ila mpaka sasa hivi hakujawa polisi yoyote au hakujawa msaada wowote ambao umekuja ili kutetea wasiendelee na kuchoma kituo hiki. Mpaka sasa hivi kama unavyoona, vijana wako hapa wengi na wanaendelea kukiharibu kituo hiki kwa kuwa wanadai kuwa usalama ni mdogo mjini Uvira na kila siku wanaendelea kuuliwa bila hatia yoyote. Hivyo utakuja kufahamu mengi zaidi kuhusiana na tukio hili, ila usitoke tu kando ya TV yako AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma.
Nikwenda kumasomo.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hichi ni kitendo ambacho ni cha kuhuzunisha sana na ni cha kusikitisha kwa sababu kijana aliuliwa akiwa gerezani, ametolewa ndani ya jela na kukabidhiwa kwa mwanajeshi alafu akapigwa risasi kwenye kituo cha polisi. Ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana, ni tukio ambalo linashangaza sana. Why itokee tu mwanajeshi apewe mtu ambaye yuko jela tayari atolewe nje ili amuue mbele za mapolisi. Ni kitendo ambacho hakiwezi kikatokea sehemu zingine au nchi zingine ambazo zina amani. Ndio maana vijana wamekasirika na kuamua kuchoma kituo hicho cha polisi cha MBWAMABE, na hapa ni Avenue Ozaire ambako niko kwa sasa hivi kwa sababu ya kukusogezea ripoti yote ambayo inaendelea. Na sasa hivi tunataka kwenda sehemu ya tukio ambako vijana wameamua kufunga barabara kwa sababu ya tukio hili ambalo limewakasirisha, na tuongee nao mawili matatu ili tujue chanzo ni nini na mpaka ikafikia wakaamua kuchoma kituo kile, ili tujue mengi kwa kina zaidi. Asante na endelea kufuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa hivi barabara inafungwa na hakuna kazi ambazo zinaendelea. Vijana wanazidi kupatwa na hasira, saa zinavyozidi kusonga mbele ndivyo ambavyo hasira yao inazidi kuongezeka. Kama peke yako unavyoshuhudia hali halisi ndo hii hapa, na unavyoona ofisi za pembezoni hapa ya sehemu hii ambako wanafunga barabara zimefungwa, yani hakuna activity yoyote ambayo inaendelea maeneo haya kwa sababu ya hasira ambazo vijana walizonazo. Baada ya kuchoma kituo hicho cha polisi, wameamua kufunga pia barabara ili kuonyesha msimamo wao na hasira walizonao kutokana na tukio ambalo ni tukio baya, ni tukio la kigaidi, ni tukio ambalo halielimishi hata jamii. Na barabara imefungwa kwenye Avenue de l'Authenticité pia vile vile na Avenue Walungu kama unavyoona. Ni hali ambazo ni za kusikitisha zaidi kutokana na hali ya usalama ambayo ni usalama ni mdogo sana mjini Uvira. Siku baada ya siku vijana wanauliwa bila matatizo, wanauliwa bila makosa, na ni hali ambazo zinasikitisha sana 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 sana. Na nchi ambazo zina amani, matukio kama haya hayawezi yakatokea. Je, serikali iko wapi wakati tukio hizi zinazidi kutokea siku baada ya siku? Viongozi wa ngazi za juu wako wapi? Mbona wanalifungia sana macho hili swala ambalo linazidi kutokea mjini Uvira siku baada ya siku? Ni matukio ambayo si matukio mazuri, si matukio ambayo yanaleta mfano bora mbele za jamii, na jamii inazidi kuhasirika zaidi, hata pia watu akili zao zinazidi kuchanganyikiwa kutokana na matukio mabaya ambayo yanazidi kuendelea siku baada ya siku mjini Uvira. Usalama ni mdogo sana na inatokea kila siku, watu wanazidi kufa na kupoteza uhai wao bila makosa yoyote. Mfano kama hivyo alivyouliwa huyu kijana ambaye halikuwa hana zake makosa.
Je, walimchukua wamemweka jela, baada ya kumweka jela tena wamekuja wamemchukua na kumpiga risasi. Inakuwa ni hali ambayo si salama. Je, itokeje tu mtu tayari ameshawekwa jela hafu aje atolewe ili auliwe? Amefanya nini? Amefanya kosa gani la hatari? Kuliko kuhukumiwa na sheria, anahukumiwa kwa kutaka kwa mtu peke yake. Hicho ni kitendo ambacho si salama, kwa sababu mtu ana cheo afanye maamuzi ambayo si maamuzi sahihi. Kama ambavyo tulikueleza kuwa tutaongea na mtu mmoja ambaye atakuja kutupatia story vile ambavyo ilikuwa, ili tukuhakikishie kile ambacho kiliendelea usiku wa kuamkia leo. Basi tumempata ambaye atakuja kutueleza machache kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Ujambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo ndugu, mimi naitwa majina la Matia Uga.
Tunakuona pia huko hapa Avni Walungu, sijui wewe ni mkaaji wa hapa au pia ni mpita njia tu.
Mimi ni mkaaji wa hapa tena jirani ya hapo kwenye mahali hiyo shida imepitikana.
Unaweza kutueleza machache kuhusiana na hichi ambacho kimetokea usiku wa kuamkia siku ya leo?
Sisi tulikuwa usiku uzamviria ma 23h tuseme, pana kijana anatoka huko kwenye WhatsApp anakuja na mwanamke, wanafika hapo wakaanza vurugu. Sasa huyo mwanamke akalalamika kama ila ni mwizi, tukalamuka kusaidia huyo mwanamke, na njoo kumbe huyo kijana alikuwa ni askari jeshi, na ndio hivyo.
Baada ya hapo nini ambacho kiliendelea?
Baada ya hapo sasa askari kakuja wakachukua na wenye kupiga huyo kijana swandiza ni askari, wakaenda kwenye ofisi ya nani ya MBWAMABE, wakafunga hawa vijana wawili Olivier na huyo mwenye amekufa Maitre Rodrigue, na huyo kijana swandiza ni soda, wakamtia kwenye mahakamani na huyo sister hapo. Ndio baada ya hapo tukasikia hapo asubuhi tatizo ya kifo.
Na hicho kifo, wewe peke yako kwenye historia ulishuhudia baadhi ya matukio mpaka pale ambapo kijana huyo alikuja kuuliwa?
Bado kabisa hatujajua lolote mpaka saa hii.
Ilikuwaje mpaka kwanza akaingia jela hafu akaja kuuliwa? Ilikuwaje tu
Sasa sawa, anafika hapo kwenye ofisi ya nani ya polisi, wakawashika na yeye na mkubwa yake wakatia ndani, swandi zake watasamba asubuhi. Na ndio baada ya hapo huyo kijana akasema mama yeye ni major, wakamwacha akaenda kwenye anapanga kwa hoteli Mwamu ya zamani, njoo leo hoteli Umoja, akachukua bunduki yake akafata huyo kijana kwenye mahakamani MBWAMABE, ndio akampiga masasi.
alivyompiga masasi apikua watu pale, labda mapolisi hawakuwepo mpaka ikafikia yeye akamuua?
Palikuwa polisi hapo swandi ndio wanaitaka kama deposte, ndio alikuwa hapo.
Yaani alikuwepo lakini kijana huyo akapigwa risasi mbele yake.
Ndio juu kwa kuwa huyo kijana huyo mwenye anasema yeye ni major akwenda kwenye guest kwenye analoge, akakia na bunduki akaogopesha ule mwenye anakaa hapo kwenye huyo deposte, na njoo kaingia ndani akachukua huyo kijana akampiga masasi.
Ni kitu cha kusikitisha sana na kinahuzunisha. Kwa mtazamo wenu nyinyi, ni kipi ambacho mnaona haswa kinazidi kuleta hali hii ya usalama mdogo mjini Uvira?
Sisi tunacha serikali ifanye kazi yake, kwa kuwa sisi wa raia hatuna la kusema, lakini serikali maraba iamue neno moja, kwa kuwa bezi huwa mtu kwenye jela, hiyo mambo ifanyikake mdunia. Ni mambo kabisa, ni shida kubwa sana haijafanyika dunia, hawezi mtu kwenye jela, hapana.
Kwako wewe ni kipi ambacho unaomba basi serikali ifanye ili iwe kama inatenda haki?
Sisi tunataka huyo mtu azibiliwe, afungiwe, tuyo kama ana huyo kijana kushida gani?
Mpaka sasa hivi vijana wamechukua maamuzi ya kufunga barabara na kuchoma kituo cha polisi. Sa hayo maamuzi ambayo wamechukua, je, unaona ndio itakuwa suluhisho ya kupata muafaka wa tatizo hili?
Sisi tunaona kama ndio solution kwa kunjia ingine lolote juu kwa kuwa tukikaa hivi hakuna solution itapatikana, kwa kuwa tunajua serikali yetu ni gisi inatumika, ndio maana tunafanya hiyo kitendo.
Asante sana, tumefurahi kwa haya machache ambayo umetuambia.
Tunashukuru.
Tumekutana hapa na engineer ambaye atakuja kutueleza mawili matatu kuhusiana na tukio. Ujambo,
Jambo bwana mtangazaji,
unaweza ukajitambulisha?
mimi ni Engineer Zembezembe, mkaaji wa Uvira.
Asante sana, tumeshukuru kwa kukutana na wewe. Tunaweza kuhitaji kujua mawili matatu kuhusiana na hili tukio. Kwanza, unaweza kutuelezea haje kuhusiana na tukio ambalo limefanyika la mwanajeshi kumuua raia wakati yupo tayari kwenye gereza la polisi?
Bwana mtangazaji, ni jambo la kushangaza sana. Kijana wetu Rodrigue ambaye ni maître avocat, un jeune maître, amekuwa nyumbani kwake amelala, afu huyo bwana huyo meja wa jeshi alikuwa na anavutana vutana na mwanamke mmoja kisha kubishana kwenye baa usiku. Ndio mwanamke kuanza lalamika na ule jeshi kuanza kumenacer ule mwanamke, ndio akaamka yeye na mkubwa yake kuja kumsaidia yule mwanamke. Kwa kuja kumsaidia yule mwanamke, ndio polisi zikakuja zikawafunga wote, zikawafikisha hapo gerezani. Kuwafikisha gerezani, wakamwachia ule meja, ndiye akarudia kwenye hoteli ambaye anaishi na kwenda kuchukua bunduki na kuja kuordonner policier de garde amuondoe yule kijana Rodrigue ndani ya jela na amtie nje, na ndio wakampiga masasi. Wamekuwa wafungwa wane, wametosha wa kwanza, wa kwanza yule meja amesema sio huyu, akatosha wa pili, ndio akampiga masasi mbele ya macho ya ule polisi, mtu ambaye alikuwa tayari katika security ya la polisi.
Tukizungumzia kuhusu sheria, ili linakaaje?
Kuhusu sheria, bwana mtangazaji, tangia ule polisi, tangia ule mwana polisi, tangia yule mwanajeshi na wale wote ambao wamehusika, wale ambao wamewabeba pale kwake nyumbani na kuwashusha mpaka kitengo ya polisi, sheria inapaswa kuwashughulikia na kuwacondamner. D'ailleurs sasa hivi tulipaswa kuwa njo mu procès, chambre foraine inakuwa audience foraine inakuwa pale na kuko flagrance na wanamcondamner ule bwana à mort.
Kuna vijana ambao wengi wanadai kuwa yule askari yule jeshi auliwe. Je, kufuatana na sheria ya nchi, je, kweli hilo linaweza likawezekana?
Kwa kufuatana na sheria ya nchi anapaswa kufungwa kifungo cha maisha, lakini ambayo unajua bwana mtangazaji, yule jeshi ni mvuguvugu kwa sababu anatumikia Lusenda. Walikuwa wanamuita pa leo ndio siku yake ya kusamba kwa sababu ya kuuza mabunduki na masasi kwa mabandia. Leo ndio amesamba. Sasa tunashangaa kivipi mtu ambaye anaitiwa kwa ajili ya kuuza na kuuzisha bunduki na masasi kwa wabandia wanamwachia liberté de circulation na wanampa garde, na ndiyo maana ameprofiter na ile opportunité kwenda tena kuchukua ile arme ambao wamemwachia kuja kuua mtu na wanamwacha librement.
Kwako wewe, haya maamuzi ambayo vijana wamechukua, kwako unaweza kuiongeleaje?
Ça c'est le mécontentement de la population, kwa sababu serikali hakuna, si unaona wote, hakuna hata jeshi hata polisi ambaye anakuja kufanya intervention, kwa sababu ni hao ndio wameua, wanajireprocher de quelque chose, wanaona wako wa coupable, kwa sababu mtu hawezi uliwa na mwanajeshi. Unaona mauaji yako mingi hapa Uvira, kwa sababu wanasema oh, ni nyinyi kwa nyinyi mnauana, ni ma conflit ma nini sijui ma compensation sijui ma règlement de compte, lakini leo wameshikwa mkono ndani ya saki, wanakuambia kila siku bwana unaiba, unakataa huko hauko mwizi. Sasa unakamatika mkono ndani ya saki unaiba. Et chose drôle, mtu iko mu état ya détention mu police, ni kama ukikimbilia kwa la polisi unaona kama unakingwa, unalindiwa, unapona, lakini wanaenda kukuuia ndani ya upango wa la polisi. Hii ni mécontentement ya population, naona na ANR na DGM na police na armée, hakuna sécurisation ya watu. Ndio maana polisi population na manifeste mécontentement yake na kuona na ile madossier na ile majengo na vingine hakuna vinavyofalia population, kwa sababu watu wanaanza kuuawa ndani ya vitengo vya polisi.
Ni ujumbe gani ambao unaweza ukatoa kwa serikali kuhusiana na tukio ambalo limetokea na kuhusiana na sheria pia?
Ya kwanza, kwa kuapaiser population, serikali inapaswa kuorganiser audience foraine leo leo tena pale fasi kwa ambao wameuia mtu na walete yule askari avant ya kuzika Rodrigue. Il faut audience ikuwe ishakuwa na akuwa ishakuwa condamné. Kama audience itakuwa yafanyika, tunaomba raia tusikubali kuzika mpaka sheria ikamatike na wajue nini ambayo inafanyika. Tukikubali kuzika, c'est une faiblesse. Utakia sikia kesho eti amekimbia, eti ameenda, et pourtant c'est un malfaiteur depuis Lusenda anajulikana.
Asante sana, tunashukuru kwa haya machache ambayo umetuambia.
Na mimi pia nakushukuru bwana mtangazaji.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hayo ni maoni yake Engineer Zembezembe wa mjini Uvira. Tunashukuru tu kuendelea kutufuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Kama uonavyo hapa ndipo ambapo kijana aliyeuliwa alikuwa hakiishi, na kwenye ukuta pale vile tunaiona picha yake ya mhusika mwenyewe ambaye ameuliwa na mwanajeshi ambaye alikuja kumtoa kwenye jela ya polisi na kumfyatulia risasi ambayo ilimpotezea maisha yake. Picha yake ni hiyo hapo. Ni kijana mdogo sana, bado alikuwa ni mtu ambaye familia inategemea, lakini amefanyiwa kitendo ambacho ni cha unyama, kitendo ambacho si haki, na wala hakuna nchi au sehemu yoyote ambayo kitendo kama hiki kinaweza kikatokea.
Na hakuna sheria ambayo inaruhusu kitendo kama hicho kutokea, lakini kwetu sisi Uvira tunaona kama ni hali ambazo zinazidi kutusikitisha sana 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 kwa matukio kama haya kutokea siku baada ya siku na kujirudia zaidi kwa zaidi kwa vijana ambao bado familia zao zinawategemea. Niseme tu pole kwa familia ambayo imekumbwa na msiba huu mzito ambao ni wa ghafla na si wa kutegemea. Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi jina langu ni Morisho Ramazani.
Pole kwanza kwa hili ambalo limetokea, na sijui unaweza kutueleza vipi kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea, kuhusu machache na matukio ambayo yalijiri mpaka hili tukio la kuuliwa kwa yule kijana likatokea.
Kwa kweli mimi nilikuwa mbali naye kidogo, nilikuja kupata message ya kwamba wamemuua ndugu Rodrigue. Huyu ni kijana ambaye tunaimba naye kwenye kanisa, mimi ni coordinator wake wa waimbaji. Nilipigwa pia na mshtuko ya kusikia kama wanampiga masasi. Sikujua kilichoendelea kibagaunaga. Ni hapa usubuhi ndio nimepata habari ya kwamba walishikwa usiku na wapatrouilleur wakabebwa kwenye MBWAMABE kule, kisha akaachwa pale, kisha kaja kamanda moja, kanali moja akarudi kwenda kwenye hoteli alipokuwa, akachukua silaha akaja akammalizia maisha. Hiyo ndio kwa machache kidogo ninayoyajua, sina mengine ninaweza ongeza kinyume na hiyo.
Mpaka sasa hivi vijana wamechukua hatua ya kufunga barabara na kuchoma kituo cha polisi cha MBWAMABE. Wewe kwako tukio hili unaliona likoje?
Ni huzuni kubwa sana kuona kijana kama huyu Rodrigue angali mchache mchanga sana, alikuwa angitumikia jamii, angitumikia nchi, kisha wanakwenda kumkatiliza maisha na bado mdogo sana. Hiyo ndio inaleta huzuni kati ya vijana, na kama wamesirika mpaka kufika kiwango kama hichi, ni hiyo inaleta huzuni kuua mtu kwenye kituo cha polisi kwenda kumuua pale. Hiyo ndio inaleta huzuni kubwa sana.
Ni suluhisho ipi ambayo mnahitaji nyinyi kupata ili matukio kama haya yatokomezwe?
Sisi tulikuwa tunataka ule kamanda aliyeuana naye wamuue, maana asikie naye uchungu wa kuwa mtu mwingine kama ule angali mdogo, naye auawe. Serikali ichukue azimio, maana wakifumbia swala kama la hili wataonekana nao ni wa complice kwa hii situation.
Kwa sababu ni tukio ambalo ni la kushangaza sana, mtu kuuliwa akiwa anatolewa gerezani alafu anafyatuliwa risasi yani. Kidogo hapo hivyo tunataka tupate ukweli. Je, kuna mtu ambaye alimfungulia au tu alikuwa bado hajaingizwa ndani gerezani ndo hakauliwa?
Alikuwa ndani gerezani huyu kamanda. Alipotoka hapo akakwenda kwenye hoteli alipokuwa akipanga, akaenda kuchukua silaha kutokana na habari tulizozipata, akaja akamuita Rodrigue, akamuita. Alipotoka nje akampiga masasi pale pale.
Yaani mpaka sasa hivi ni hatua gani ambayo serikali imeshachukua kutokana na tukio hilo?
Hatujajua serikali inachukua hatua gani, ila tumesikia kama ule kamanda wamempeleka huko huko kwa ofisi yao, hatujua watachukua hatua gani kwa muda kidogo.
Kwa story ambayo mpaka sasa hivi mnayo nyinyi, je, yule kamanda ni wa hapa au ametoka nje ya hapa?
Kwa kweli tunajua kama ni kamanda wa jeshi la Kongo. Labda hatuna mafasilio zaidi ya kujua kama ni kamanda anayeishi hapa ama alitoka kwa masuala mengine. Tunasikia kama ametoka Ubembe huko Lusenda akija kujibu mashtaka anayokuwa nayo hapa. Hiyo ndio machache tunajua kupitia huyo kamanda.
Kwa hayo machache ambayo umefahamu, je, kwako kwa vile ambavyo unaijua sheria, labda kiufupi, inawezekanaje mtu ambaye hana mashtaka pia hawe ana silaha yake ambayo bado anayo japokuwa ni kamanda? Hiyo inawezekana?
Huo ni udhaifu wa serikali ya nchi yetu, tutaisema wazi ni udhaifu. Maana mtu kama kwa kwenye mashtaka hawezi katembea na silaha hivyo, maana inastahili ajibu mashtaka ndio wamruhusu kufanya kazi kama ipasavyo.
Ujumbe mmoja kwa serikali ambayo inakuongoza kwa saizi.
Ujumbe kwanza, mimi kikanisa kama vile coordinator wake nina huzuni sana, maana kijana huyu alikuwa anamtumikia Mungu akiimba vraiment, kila mtu anasikia kama ni mwimbaji shupavu. Pia kwenye serikali tunasikia alikuwa maitre avocat, alikuwa akitumikia nchi. Kwa kweli serikali yetu tunaisi ifuatilie swala kama na hili ili chukua azimio kwa ule aliyeuana, wamchukulie azimio, wasifumbe macho, maana wakifumba macho raia Uvira itaona kwamba nao pia ni wa complice kwa hii hali, kwa hii swala.
Asante sana, tunashukuru sana kwa haya machache yako.
Asante.
Wale vijana ambao walikuwa wakishikiliwa, umoja tayari ameachiwa, na ndo huyu ambaye umeona gari limekuja na kumleta hapa nyumbani. Na ni mambo ambayo yanasikitisha sana, yanahuzunisha sana sana. Kwa maoni ya vijana wengi ambao wanaongea, wanahitaji pia yule ambaye alimuua kijana mwenzao basi na yachukulia hatua na hawawe, ndicho ambacho vijana wengi wanadai hicho. Unaona mambo yalivyo, yani msiba ni mzito sana, wamama wanalia, vijana wanalia, na kilio ni kikubwa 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 sana kwenye mtaa huu. Yaani watu wote ambao wanaishi kwenye mtaa huu wana huzuni sana, wana kilio kupotelewa na kijana mwenzao ambaye walikuwa wakimpenda, walikuwa wakiishi kwa kushirikiana. Vilio ni vingi na wanadai haki itendeke kwa hali na mali. Wanadai yani haki itendeke, na haki isofichwa bali haki iliyo wazi. Na haki iliyo wazi ni haki ya kumuua yule mtu ambaye amefanya kitendo hicho, ndicho ambacho vijana wengi wanadai na wanaomba kifanyike. Hivyo pia na wewe unaweza ukatoa maoni yako kwa kuachia comment hapo kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea. Je, kweli ni haki au ni aje? Na kipi ambacho wewe unaweza kutaka kitendeke kuhusiana na tukio hili? Ni majonzi na ni machozi kwa mji mzima wa Uvira kwa matukio kama haya kuzidi kuendelea. Wa baba, wa mama pamoja na vijana wote kama unavyoona wanashambulia wanajeshi wakidai kuwa yule aliyefanya kitendo hicho auliwe pia. Yaani hicho ndo kitu kikubwa ambacho wanaomba, yule aliyefanya kitendo hicho auliwe pia, maana huzuni ni kubwa sana. Japokuwa wameshamwachia kijana mwenzao ambaye pia walikuwa wakifungwa naye, lakini hawatosheki na hilo, bali wanataka yule aliyefanya kitendo cha kumuua yule kijana hauliwe pia. Yaani wanamuomba wawakabidhi vijana ili wamfanye kile ambacho wao wanataka. Yaani wanamuomba yule ambaye amemuua yule kijana wamkabidhi kwenye mikono ya vijana ili vijana wafanye kile ambacho wao wanakitaka. Zidi kuwa mbaya mbaya mbaya, kama unavyoona hali ni mbaya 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 sana mjini Uvira sasa hivi. Kwenye kata la Mulongwe hali imechafuka. Yaani mwanzo mwanzo ilianza tu kama kawaida, lakini muda unavyozidi kusonga mbele na ndivyo ambavyo hali inazidi kuwa mbaya. Vijana wanakasirika mno mno mno, wanahitaji haki itendeke, na haki wanayohitaji wao sio haki ya yule kwenda jela au kupewa kifungo sijui cha maisha au nini. Wanahitaji na pia auliwe kama alivyouliwa kijana mwenzao, na hicho ni kitu ambacho kwa mtazamo haraka haraka, maana ni vitendo ambavyo vinaendelea sana, basi inaweza ikawa hivyo kwa sababu ni mtu ambaye halifanya kitu anachokijua yeye anafanya nini, na inatakiwa haki itendeke kama inavyostahili na wafuate sheria ilivyo ili haki itendeke kwa kijana ambaye ameyapoteza maisha yake. Na leo usisahau kuwa ni siku ya Eid, hivyo nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak, japo tupo kwenye matatizo kama haya. Hivyo niseme tu pole kwa familia ambayo imekumbwa na matatizo haya, pole kwa vijana wa kata la Mulongwe ambao wana masikitiko na huzuni na hawajui wafanye nini ili wapate haki yao. Tunasema endelea kufuatilia AC Company TV, tutakupatia matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo. Nikukumbushe tu kuwa leo ni siku ya Eid, lakini ni tofauti sana na inavyotegemewa kwenye kata Mulongwe. Sasa hivi hali ni mbaya, unavyoona watu ni wengi sana kibao, kutokana na hasira na uchungu walionao kwa kupotelewa na kijana ambaye alikuwa ni kijana ambaye anategemewa kwenye kata, lakini wamemuua bila hatia yoyote, hivyo wanadai haki itendeke, na ndio maana watu wamekuja kibao kibao kwa kudai haki itendeke. Maduka hayajafunguliwa na movement ni hivyo, yani movement ni hasira kwenda mbele na vilio na majonzi pia. Vijana wanazidi kulia na kuhitaji haki itendeke. Hii ni AC Company TV na nikwambie tu endelea kufuatilia AC Company TV, utashuhudia matukio yote ambayo yatajiri kwa siku ya leo. Vijana wameandamana vikali sana, yani hasira imezidi kuongezeka kama ambavyo nazidi kukwambia kuwa muda baada ya muda hasira ndo zinazidi kuongezeka, vijana wanakasirika. Yani Mulongwe saa hizi hakuna activity yoyote ambayo inaendelea, yani si maandamano ya kitoto. Bodaboda ukijifanya wewe ndio unajua sana, unapigwa na unanyang'anywa bodaboda yako. Ukijifanya unaweza sana, unapigwa. Yani maandamano leo ni hatari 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 sana. Ni kitu ambacho kwa hatujawahi kukizoea.
Vijana hasira imezidi kupanda kwa sababu ni matukio ambayo yanazidi kutokea siku hizi, yani vijana wanaonewa sana, wanauliwa sana. Kama unavyoona hata mataa wanazidi kuyatoa kwa sababu tu ni hasira nyingi zinazozidi. Kituo kidogo cha kata ya Mulongwe kilikuwa ni kituo kidogo, lakini wamekivamia na wanaharibu vitu vyote. Yani kama unavyoona wanatafuta mbinu za kufungua mlango ili waingie ndani, kuharibu mambo yote. Jambo
Mzee, kwa mfano ni ndugu yako, ni rafiki yako, kisha baadaye mtu unampiga masase buru inosa.
Pardon.
Siogopi jo interview yako.
Aukuya juu ya interview, pardon. Aukuya juu ya interview. Tunatoa container, tutaki polisi kwa polisi warudie.
kama unavyosikia, hawataki tena polisi yoyote kwenye mtaa wao, kwenye kata yao ya Mulongwe hawahitaji polisi yoyote. Yani hasira, wanataka wabinue hichi hapa kikontena wakitoe hapo ili polisi yoyote wasimuone. Yani hawahitaji polisi. Hasira imekuwa ni ghali sana, vijana wamekasirika sana. Kama unaona nyaya wamekata, wameharibu, yani hakuna nini kitu chochote cha muhimu ambacho kinaendelea saa hizi kwenye kata ya Mulongwe, na mtu ambaye anaweza akafungua biashara yake saa hizi, yani anajihitaji kuomba na kuharibiwa biashara yake. Ni tukio ambalo linasikitisha, linaumiza. Tena niseme pole kwa vijana wenzangu ambao wamekumbwa na tatizo hili la kupotezewa na kijana wao ambaye walikuwa wanampenda sana. Niseme pole kwa familia hii ambayo imekumbwa na msiba mzito huu, lakini na sisi pia kama AC Company tuko nyuma yao kwa kuhitaji haki itendeke, haki ya vijana wetu wa mji wa Uvira, haki itendeke na usalama uimarishwe ili tusiendelee kufa kama minyama, maana ni kitu ambacho si cha kawaida sana kuuliwa siku baada ya siku. Jambo, tulikuwa tunahitaji ongee mawili matatu kuhusiana na hili tukio ambalo linajiri siku ya leo.
Jambo. Ah, tunaona kama tu ni mshangao bwana. Hapa Uvira sécurité ni mbaya, watu wanauliwa kishenzi sana, population inasirika, raia wanasirika, ndo wanajiprendre ku polisi, ma installation za polisi wanasaccager hapa hivi kwa conteneur na pale kumbwa mabe bana, population inasirika vraiment.
Wewe kwa upande wako kuhusiana na tukio hili, je, unakubaliana nao au aje?
No, sasa hivi haiko question kubaliana nao wala kukatalana nao. Tunaomba sécurité mugini, tunalomba ba autorité batuassurer sécurité. Population inalomba ndio sécurité. Abaizi wa mtu juu ya bure, mtu akufe, hiyo it's no sense, iko no sense.
Asante sana, tunashukuru kwa mawili matatu ambayo umetuambia. Kama ulivyosikia maoni yake ni hayo, na ametuambia mawili matatu kuhusiana na hili tukio. Ni tukio ambalo ni la kuhuzunisha, linaleta majonzi, pia linaumiza sana moyo, na si tukio ambalo limeshawahi kutokea kwenye nchi hii. Nchi ni kama vile inaenda pabaya. Mji wetu wa Uvira unaenda sehemu mbaya ambako si sehemu sahihi, si sehemu ambako kutaleta maendeleo, bali ni kuzidi kuturudisha nyuma siku baada ya siku. Kumbuka kuwa tumepata mji Uvira imepata kuwa mji siku hizi tu hapa mbili tatu miaka hii hapa nyuma tu, na sasa hivi mji wenyewe si mji tena, bali afadhali tungebaki kwa tarafa, kwa sababu toka Uvira iwe mji ndo hali ya usalama izidi kuwa mbaya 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 sana, tofauti na siku za nyuma. Fikiria kuwa mtu anauliwa kwenye kituo cha polisi, yupo gerezani, anatolewa alafu anapigwa risasi mbele za mapolisi na hawaamui chochote kile. Ni kitu ambacho ni cha kuhuzunisha sana na watu wanalia sana. Kama unavyoona hali imezidi kuwa mbaya saa baada ya saa. Hali ilianza mdogo mdogo kuharibika, lakini mpaka sasa hivi hatua ambayo imeshafikia imekuwa ni mbaya mbaya zaidi. Na unavyoona hapa ni tayari tupo kwenye daraja la mto Mulongwe ambako pia wameshafika vijana na wamefunga barabara. Yaani tukiongelea kata Mulongwe sasa hizi hakuna activity yoyote ambayo inaendelea, na si tu kata Mulongwe bali hata na pembezoni mwa daraja la mto Mulongwe sasa hivi hakuna activity yoyote ambayo inaendelea kwa siku ya leo. Vijana wamekumbwa na hasira sana, vijana akili zimechanganyikiwa na wameamua kufanya hiki ambacho wamekiamua ili kupata suluhisho ya tatizo hili ambalo limetokea. Na kitu cha kusikitisha sana, maana tunajua kuwa mtu ukiwa kwenye mikono ya polisi, yani uko kwenye mikono salama, lakini ni tofauti sana na kwenye mji wetu wa Uvira. Kutokana na hili tukio ambalo limetokea, mtu yupo kwenye mikono ya polisi lakini anauliwa. Ni kitu ambacho ni cha kuumiza sana kabisa, ni kinaumiza sana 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 tena sana. Kiupande wangu naumia sana, na nitoe pole kwa jamii, nitoe pole kwa familia nzima kutokana na tukio hili ambalo limetokea. Ujambo kaka?
Jambo. Hoji huyu.
Sijui
Nini?
Sijui tukio hili wewe kwako unalionaje na unalichukuliaje wewe?
Kwangu mimi, mimi naona kwangu mimi ni kawaida. Kwa sababu gani? Barua mtu ambaye mwana anatetea nchi, yani mzalendo wa nchi, unaona, ndio ile.
Sijui wewe unaweza kuongeaje kuhusiana na hili tukio brother?
Naweza kasema hivi wajene sisi tunasirika sababu mkubwa wa wasoda aweza kafanza hivi. Ha? Kwa maana yeye ndo anapaswa kutetea watu, tena yeye ndo anakwenda kufanza vitu kama hivi. Ni vibaya sana.
Kama unavyoona matukio yanazidi kuongezeka saa baada ya saa, na mpaka sasa hivi tutazidi kusogezea matukio yote ambayo yataendelea kujiri, lakini kwa hapa hivi hatuna tena ziada, ila jua tu hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na kipindi hiki kimeongozwa na Abema Charles ambaye ni mkurugenzi wa AC Company TV. Kwa hiyo nikukaribisha tena kwa mara nyingine kuifuatilia AC Company TV, na asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na mimi ni Abdul Juma. Tukutane kwa mara nyingine, bye bye.